Oh, siku ndio hii, tarehe 25 Disemba 2021. Merry Christmas to you, Merry Christmas. Mungu ametubeba jamani. Siku ndio hii, Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, God is good. Unajua, let me just encourage you ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulileta ukombozi duniani, kulileta tumaini duniani. Na sasa mimi na wewe tunakaa tukijua ya kwamba tuna mwokozi. We have a savior. And to us a child is born. A savior is given to us. Hallelujah. Yesu ambaye ni mkombozi wetu, ni wa kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo leo hii tunaposherehekea Krismasi, huenda usiwe na vingi sana. Huenda hata labda haujasafiri, haujafanya mambo makubwa, haujapiga sherehe sana, ama labda unajua kwa sababu ya kupungukiwa. Lakini una Yesu ndani yako. Hallelujah. You are celebrating Jesus who is the reason for this season. Shangilia, piga sherehe kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasherehekea Yesu ambaye ndiye sababu yako kuwa hapa siku ya leo. Ndiye sababu yako kuona siku ya leo. Yeye ndiye mwokozi wako, yeye ndiye mkombozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu he is your savior, he will save you. He is a savior to save you from any pit, to save you from any Herod. Unanipata? To save you from any enemy, from any minyororo ya kila aina. Hallelujah. Amefanywa kuwa mwokozi ili atuokoe kutokana na minyororo yoyote ya dunia. Leo hii natangaza ya kwamba hakuna minyororo, iwe ni minyororo ya magonjwa, iwe ni minyororo ya maadui, minyororo ya utumwa. Hakuna utumwa ambao una nguvu juu ya maisha yako, maana Yesu amezaliwa. Harabajekata. Yesu amezaliwa ili tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe, na tuingie Galilaya. So as you celebrate Christmas, nataka ucelebrate ukiwa unajua ukweli huu ya kwamba Yesu alizaliwa awe mwokozi wako, awe mwokozi wa dunia, na hakuna mwingine wala hakutawahi patikana mwingine ng'o ambaye atakuwa ulimwengu, ambaye atakuwa mwokozi wa ulimwengu kama Yesu. So you have all the reasons to rejoice. Piga smile, piga sherehe ukijua kwamba Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amezaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una watch this video na haujaokoka na ungependa siku ya leo, Krismasi ya leo, Yesu azaliwe, I tell you, Jesus is so sweet. Hey, Yesu analeta amani. Yesu analeta furaha. Yesu analeta ukombozi. Yesu anabadilisha. Ukiwa naye anakuwa rafiki. Ni vyema kukaa naye kama rafiki yako. He sticks closer than a brother. You need Jesus in your life. You need Jesus in your life. Kama uko hapo haujaokoka, ungependa kuokoka, nataka nikuombee. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini ulizaliwa nipate ukombozi. Leo naja mbele zako, ninaomba ukanisamehe, ukanitakase. Zaliwa ndani ya moyo wangu. Zaliwa Yesu ndani ya moyo wangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Damu yako ikanitakase. Nipokee sasa, nimefanyika mwana, nimefanyika mwana. Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka katika jina la Yesu. Congratulations. Sema amen, amen, amen. Sasa Yesu amezaliwa ndani ya moyo wako, pokea amani ambayo si ya kawaida. Yesu akushangaze jamani. Unapokaa naye kama rafiki yako, akushangaze katika safari mpya ambayo umeanza. Ila pia ni vizuri uweze kuingia kanisani, kutana na mchungaji, aendelee kukuelekeza. Usikae peke yako, ingia kanisani, jumuika na wengine, fanya Bible studies. Hii ni safari nzuri kabisa ambayo umeanzisha, safari ya wokovu, safari ya Galilaya. Basi nakutakia Christmas ya baraka kabisa. May the Lord do you good, na Mungu akutembelee kwa njia ambayo ni kubwa. Pokea furaha ya ajabu this Christmas. Wewe ambao unanitazama ukiwa hospitalini, pokea furaha ya uponyaji.
Ambaye kuna mambo ambayo yamekuwa yakikusonga, pokea furaha ya kutolewa katika hiyo minyororo na katika mambo yote ambayo yamekuwa yakikusonga. Whatever situation it may be, pokea furaha kwa sababu today yote yameisha katika jina la Yesu, na Yesu ameingia katika moyo wako, anabadilisha story yako in Jesus mighty name. Amen, amen. God bless you. Merry Christmas na tukutane Galilaya. Hallelujah.